We feel the same, we love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndiyo maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja. Ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Bila shaka mmejifunza mambo mbalimbali, japokuwa mmepitia vipindi tofauti. Katika yote hayo mshukuruni Mungu, katika yote hayo mshukuruni Mungu kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo. Safari yenu ya ndoa mmeianza kwa imani, ndiyo maana mwategemea matokeo mazuri. Yale mtakayotatua mshukuruni Mungu, na yatakayowashinda mlilieni pamoja. Imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona akipiga hivyo vitu, imani itayumba. Imani yenu ikiyumba, nanyi mtayumba, na ndoa yenu nayo itayumba, na ndoa yenu nayo itayumba. Tunawaombea mwende mkaanze maisha wenu juu, Mungu wenu awalinde, awalinde zote mbingu zimejawakubali, neema yake, neema ya Mungu kawafunike. Bwana akawe mwalimu wenu, Mungu wenu akawe mshauri wenu. Ndoa ni kama jua lenye mwangaza mwanana, kila lichomozapo wengi hulifurahia. Watu makundi makundi hulisifia sana. Jua hili jua zuri lina faida kwa afya, ila jua lile lile likifika mchana, wengi hulalamika na kulikimbia. Joto likiwazidia wananung'unika, joto likiwazidia wananung'unika.
Walilisifia asubuhi, wanasahau walilisifia asubuhi. Jua likifika jioni, faraja hurejea tena, ila bahati mbaya jua laenda kuzama. Hapo sifa za asubuhi huanza kusikika upya, walovumilia mchana hula matunda yake, ila tunawaombea Mungu awatetee mtakapofika mchana, mkavumiliane, joto likiwazidia, mkasameane, msilipize kisasi, msije kujidhuru, mkakumbuke jioni ya amani yaja, mkakumbuke jioni ya amani yaja. Kama kuna jema lolote msisite kulifanya, na neno la msamaha msilicheleweshe, mkaishi maisha yenu, msige ya wengine. Epukeni mazoea yanaleta kiburi, tena maneno mabaya huharibu tabia. Kamwe msije thubutu kuyatunza moyoni. Ndoa ni kipindi cha mwisho cha maisha ya watu, kitumieni vizuri, kwa kuwa ni kifupi, maana hamjui lini kifo kitawatenga, maana hamjui lini kifo kitawatenga. Mtendee mema mwenzako kadiri utakavyoweza, moyo waweza kata, ila jilazimishe. Kama ukitenda wema huna utakachopoteza. Mtendee akiwa hai, macho yake yanaona. Wengi wanajilaumu kuwa walikosea wakati wa kutenda wema, wao waliumiza, Mungu akawatenganisha, hawaishi pamoja, wanatamani watende wema, ila walichelewa, maana wenzao hawapo tena, maana wenzao hawapo tena. Mmeugusa moyo wa Mungu kwa kutimiza agano lake. Mungu mbinguni.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, wala asihusike, asihusike. Yeah. Nimekuridhia, nimekufurahia, nakupenda, njoo sikwachi, njoo. Nakuahidi sintakupenda wewe tu, tufurahie maisha ya ndoa. Mimi nasema mashaka ondoa, penzi, nakupenda wewe, niwe nawe mpenzi we, njoo kwa Mpenzi, mimi ni wako, kila nilicho nacho ni chako.
Wewe ndo ngao maishani mwangu, utabaki kuwa wangu.
Subira yavuta heri, nilikutaraji kweli, nimekupata kweli, nitalienzi penzi lako.
Sisi binadamu tumeumbiwa upendo, penzi langu ni la kweli lina mwisho. Naomba nipende tusiachane milele.
Oh, nakuahidi sintokuboa, tufurahie maisha ya ndoa, hofu mashaka kwangu ondoa, ondoa. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane.
Njoo tu stay, baby,
Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane tusiachane, ikiwezekana tushikamane.
Wanamelemeta, wanamelemeta, wanamelemeta hao watu wa Mungu. Wanamelemeta.
Danganya tu kwa yenyewe, lakini kule kwa hata kujiweka kwa kompyuta. Umetawaliwa sana na huu mwanga. Huu mwanga ukipa
Unasikia? Kule mwanangu nina washikaji kibao wanataka video, lakini sasa na wengine napatishana nao nikimuulizia mshikaji anapiga bei, utafikia anaseti hela kuedit wewe.
Haleluya, wana wa Mungu. Niombe sasa wazazi wa bwana harusi sijawaona mbele.
Hapo alipo sasa hivi kwenye ajali, sawa? Kompyuta ana
Wazazi wa bwana harusi, wazazi wa bibi harusi wameingia kanisani. Sijaona wazazi wa bwana harusi, na muda wetu sasa wa kuanza ndio huu.
unasikia Michael? Kule kuna hela.
Niwaombe Bwana harusi, karibuni kanisani.
Maana nilikuwa nategeshea kibao. Ila karibiani basi.
Jamani, tawaona, tusimame, tusimame, tunawapunga mkono. Kaeni, kaeni, tusimame.
Kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. Kwangu kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta wapi na nije Je, uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi?
Jamani, vigelegele. Haya, wanatabasamu vizuri kwa maana leo ni siku ya kwao.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu.
Vigelegele.
Wazazi pasta amekubali, tufunge ndoa yetu. Unatupendeza.
Haya, fundi mitambo, asante. Haya, niombe matroni niandalie msafara wa biharusi sasa. Weka tayari msafara wa biharusi.
Mwaliuzwi.
Nishike mkono kipenzi wangu, wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri wangu wa wazazi, ukapita moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali.
Jamani, vigelegele
Unapendeza, tukitembea pamoja, tuimbe pamoja, na tufurahi pamoja. Yuko wapi?
Kaeni, kaeni wengine. Kaeni. Shangilieni tuko
Yuko wapi tujue?
Asante fundi mitambo. Asante. Msogeze mlangoni. Mesha kuambia sogea mlangoni. Mwambie sogea mlangoni. Akianza kutembea.
Mara nyingi huwa tunapenda kukumbushana. Wakati mwingine unaweza kuwa unafahamu, lakini kumbe umeshasahau wajibu wako kama mwanandoa katika familia. Sasa naomba nikukumbushe kwa muda mfupi ili tuweze kuendelea na hatua zile zingine. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 22 hadi wa 28 nitasoma. Kuna wajibu wetu sisi wanandoa, maana hawa walioko mbele zetu ni wanandoa wa Kristo watakatifu ambao wameshamwamini Yesu na wameshafanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa ninapozungumza maneno haya, ninazungumza juu ya ndoa zetu za Kikristo, namna ambavyo tunatakiwa kila mmoja ajali wajibu wake, kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 26 unasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe. 12, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Watu wanapokuwa wameaminiana, wanandoa, hutendeana mema siku zote za maisha yao. Kama nilivyosema, wajibu wa baba ni kumpenda nani? Mke wake, kuendezesha familia. Mwanamke kwa 99% ndiye huwa anakaa na watoto karibu, kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka anapomzaa. Mwanamke ana kazi kubwa. Sasa mwanaume anatakiwa mpende, lakini lazima muamini. Mwanamke lazima atunzwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ukitaka kuonekana kwamba mke wako unampenda na unamwamini, lazima mama ataonekana jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Sasa hivi niwaambie ndugu zangu wa baba, tuna kazi sana ya kuitafutia mahitaji familia, maana wamama wa siku hizi wanatakiwa kupendeza zaidi yetu, na ndoa iwe na heshima kubwa mbele za Bwana na mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabinti, mko tayari kujilinda? Mko tayari kujilinda? Msidanganywe na hawa vijana wa mitaani wanaokuja ovyo ovyo. Ndio maana ndoa zetu wakati mwingine hazidumu. Ninakushukuru wewe Bwana Elias. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe Bwana Elias pamoja na Esther, mmedumisha ndoa yenu. Lakini pia kijana huyu naye juzi tumebariki ndoa yake pamoja na mke. Ninawashukuru sana. Inawezekana mmelelewa vizuri. Boko taoreho. Asante sana.
Mko vizuri? Ndoa nyingi sasa hivi tunashuhudia zina matatizo makubwa sana. Walioko mbele zako siku ya leo, Bwana Elias pamoja na Bi Esther. Baba, ninaomba wakaliishi neno lako, neno lako likawasaidie na kuendelea kuwajenga na kuwaimarisha katika ndoa yao, wakazidi kupendana, wakazidi kuheshimiana, lakini wakaaminiane. Bwana wa uzima, ninaamini hutawaacha wala kuwapungukia. Utabariki hata shughuli wanazozifanya katika jina la Yesu Kristo. Ndoa hii ninaiweka mikononi mwako Bwana, iwe ni ndoa ya baraka katikati ya eneo hili. Watu waje kujifunza maisha ya ndoa ya Elias pamoja na Bi Esther, maisha yaliyo na fanaka. Baba, ninaamini ya kwamba hutawapungukia Mungu wetu, maana ninaomba haya na kuamini kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Ndugu zangu, leo ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2014 20 na ni kumbukumbu kwangu na kwenu pia. Mchungaji nimemkariri amesema kwamba haya matukio, ili tukio halitarudia tena kwa Esther na mume wake, litakalojirudia ni batili. Kwa hiyo mimi ni James Zefania, natoa ridhaa ya kuolewa binti yangu Esther
Elias, asante sana, asante sana,
na ndugu Elias, na ninalibariki.
asante jamani, makofi na vigelegele.
Mchungaji amesema wapendane. Uhuru wa Yesu.
Amen. Asante, asante sana baba. Amen. Ndugu wapendwa ambao mmekutanika hapa leo, sikilizeni Mungu anavyosema katika neno lake takatifu katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4 kuwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hivyo ndoa ni takatifu kwa wote, kwa sababu ndoa iliwekwa na Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza walipokuwa hawajamwasi Mungu wala hawajaonekana na uovu wowote, nao walikuwa hawajafukuzwa kutoka katika bustani ya Mungu. Kwa hekima ya Mungu na upendo wake aliweka ndoa linda wenyewe kwa utakatifu na kwa kumcha Bwana Mungu. Hivi sasa, ndugu wapendwa, tumekusanyika mbele ya Mungu na machoni pa watu wake ili kubariki ndoa takatifu ya hawa wawili, Elias pamoja na Bi Esther. Hivyo ninapenda kuambia ninyi wawili na wote mnaonisikiliza ya kuwa yapasa mwelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo, nirudie, sawa? Hivyo ninapenda kuambia ninyi wawili na wote wanaonisikiliza ya tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, nimekubali hivyo.
Wewe Esther, unakubali Elias aendelee kuwa mume wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima? Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu?
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Ninyi wawili, Elias pamoja na Esther, mna kitu gani kama ishara ya kubarikiwa ndoa yenu? Kuna microphone nyingine unaweza kufika.
Mimi Elias ninakuvika wewe Esther pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako, kama ishara ya upendo wangu kwako,
Mimi Elias nakuvika wewe Esther pete hii kama ishara ya upendo kwangu, kama ishara ya upendo
wangu kwako.
wangu kwako.
Natamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu kweli.
Tamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu kweli.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo.
Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu ilivyo.
Na katika hayo yote ninakupa kiapo changu.
Na katika hayo yote nakupa kiapo changu.
Mimi Esther nimepokea kutoka kwako wewe Elias
Nimepokea kutoka kwako wewe Elias pete hii
pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa
kama ishara ya kuonyesha kuwa
nimekubali wewe uendelee kuwa mume wangu kweli, uendelee kuwa mume.
nimekubali wewe ni uwe uendelee kuwa mume wangu kweli.
Nitakutii na kukupenda
Nitakutii na kukupenda
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kama amri ya Mungu ilivyo.
kama amri ya Mungu ilivyo.
Na katika hayo yote
Na katika hayo yote
ninakupa kiapo changu.
ninakupa kiapo changu.
Vigelegele. Mungu muumba na mlinzi wa watu wote, Mungu mpaji wa mibaraka mioyoni, muumba wa uzima wa milele, wabariki hawa wawili Elias na Esther, kama vile ulivyowabariki Isaka na Rebeka wakaishi kwa uaminifu. Hivyo hawa nao washike maneno ya viapo vyao walivyovitoa mbele yako siku hii ya leo. Mungu, katika rehema zako na upendo wako, walinde hawa wawili maishani mwao, wapate kutimiza ahadi zao katika utukufu wako, wakutumikie wewe katika haki na utakatifu wa kweli. Twaomba haya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niombe sasa, niombe tusikilize maneno haya. Ndugu zangu nyote mliokusanyika, kwa kuwa Elias na Esther wamekubali kuendelea kuishi katika ndoa takatifu, nao wamekwisha kutoa viapo vyao mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Mimi nami nawaambia ninyi nyote kuwa ndoa yao imebarikiwa na Mungu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Oh, halafu asante sana. Sasa nyie sio wawili tena, bali ni mwili huu, mwili mmoja. Washeni sasa mshumaa mmoja kuonyesha kwamba kila jambo litafanywa kwa ushirika, kwa ushirikiano. Sasa karibuni, muwashe sasa huu mshumaa.
Ya mama, hebu tuongee kidogo. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi tutadaiwa? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo. Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa,
Ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea paka kifo kije kitutenge, hii baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu. Tena baada ya ndoa twende tuwaone kijijini kwetu.
Baada ya ndoa twende tumuone na baba mkwe. Baada ya ndoa twende kanisani pamoja baby.
baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa.
Ya ndoa, ya ndoa. Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
Kautani tucheke kidogo.
tubebishane, mpenzi ukiwa safari.
Piga piga. Kama doloko saya bangi kwa kosa. Hapo napunguzie kidogo to. Ha? Yale. Bonge jabo kumo. Noka wamale kijabo, noka wafunya noka jara tibamia. Hiyo hiyo wapelekee, wapelekee, wachafulie. Twende baba. Tulia. Hata mimi na kesho. Hata mimi tulia, hata mimi kesho ni mshenga. Niko kwenye harusi pale mbele. Mimi ndo mshenga.
Toa kabisa, toa kabisa wote hao watu, toa kabisa. Wawakema mahewa amefanyaga bajuwaji tulaga batoko ruwole chafulira.
Sasa wewe wese studio niache basi
Abamayo habatuhu getugunze ngoki balisango monango ya.
asuru tene wese moto bwana. Leo ni kazi, leo ni dabi. Haijawahi tokea kama haya, ni leo tu wananyanyuka Miss Tanzania kwa nafasi ya kwanza kabisa. Haya, studio, asanteni na bupijo ubugeni wenu. Jamani, hao ndio mablaita kwa nafasi ya kwanza kabisa. Twende. Ndio.
Wewe Misondo umepigaje hapo?
Hiyo ni nafasi ya kwanza, msafara wa wazazi wanaoingia ukumbini. Washa moto bwana, utaipenda tu. Studio, niache basi, niombe mablaita msogee hivi. Washa moto bwana. Studio. Taarifa, wanaokusanya viti onaneni na Nchee hapa, anataka wape ratiba nyingine. Studio, twende. Huu ni msafara wa wazazi kwa bi harusi kwa nafasi ya pili kabisa. Wewe twende.
Barabarani?
Balenji sole mpola. Sanji tuliho.
Haya, nakuja.
Studio ya bikine. Wabadili. Batilia kama makanziki. Hapo vipi? Studio. Eh? Upi? Tatu. Waisema tu. Karibuni, nafasi zenu ni zile pale. Mitambo twende. Mlea mubineho. Ikanza makosa lyalema. Tivumilia. Asudio peleke. Amitambo. Tatu.
Alipata sabeti leo huyo. Alipata sabeti leo.
Waisha mtu bwana.
Achaja.
Asudio. Studio. Niombe uniwekee wimbo wa Goodluck usinipite. Bakoshera tulinge lembo kiroro. Pia mamlaka na funguo anayo matroni. Niombe matroni usogee ukabidhi funguo. Asudio, zungumza. Asudio, asante. Lakini wakikata utepe bila wazazi kushuhudia itakuwa ni jambo la aibu mpaka nayo sata mda. Niombe wazazi pande mbili zote msogee. Mweme kila mwene na kule mwana wako roko gekuko. Rokono abako no beme kono. Wakati huo nitaongea jambo. Si ndio? Sema nao. Washa moto. Msogee hapo. Bisalo vya Chilulu bamufuhe. Wiwi. Studio. Studio. Niombe kama kuna wazazi wengine wamebakia huko. Uralitano baba wangu bwana harusi ise kono. Uralitano sengi no mwene ise kono wangu bwana harusi. Uralitano sengi wangu bibi harusi ise kono ili babafuha abana ba. Yana kabe mama ikyaho nena. Abakono bafuha mwana kabeteke kaya. Bayomba. Ochene. Asudio nguruma. Studio, asante. Tolala byaji bafuha kinehe na abantu bose bayege. Kwa bwana harusi ni 10 ya kwanza. Studio nguruma. Anapiga 20. Kama ni 20 anaandika 30. Kama ni 30 anapiga 40. Kama 40 50 ya kwanza. Kama 50 60. Kama ni 60 70. Kama ni 70 80. Kama ni 80 anapiga 90 ya kwanza. Studio, niache basi. Wazazi wanamwandikia mtoto wao laki ya kwanza. Studio nguruma. Muta. Kama ni laki ya kwanza wanapiga 110,000. Kama 110,000, 120,000. Kama 120,000, 130,000. Kama 130,000, 150,000 ya kwanza. Kama ni 150,000 ya kwanza wanapiga na 60. Kama 160,000 ya kwanza wanapiga na 70. Wewe waisha moto bwana. Studio, studio. Kama ni 180,000 ya kwanza wanapiga na 90, anakataa. Kama 90 anaandika 95 ni zakala. Wakati hiyo nitajie rafiki zako watano.
Wenye uhakika na maisha, ambao hawana wivu na maisha ya mtu yoyote. Akiguswa atanyanyuka na 10 ya kwanza bwana harusi.
Shangazi Tekela.
Shangazi Tekela, Shangazi Tekela, karibu kwa nafasi ya kwanza. Wa pili
Mlekwa Steve.
Mlekwa, karibu kwa nafasi ya pili. Sio sema nao. Ndio. Sio.
Baba utapata, lakini mama.
Shangazi karibu. Wewe twende. Twende twende. Washa moto makofi. Umuhimu mgeni. Studio, niache basi. Amekuja na 10 ya kwanza. Hana wivu, ni hereriho. Studio nguruma. Ndio, anapiga studio. Niache basi, unaniumiza. Baba wewe sio wa 10 kwa mwanao. Hamwe kwandija leo. Karibu baba kwa 10 nyingine. Studio anasema bado anakuja. Studio twende. Amebaki nani? Mlekwa, karibu kwa nafasi yako. Tuokoe muda. Mlekwa karibu. Studio akiwa anajiandaa kuja, nitajie watu wawili. Masumbuko nani? Masumbuko Rusafisha, rafiki kipenzi wa bwana harusi, karibu. Studio Nguruma. Sumbu. Masumbuko Rusafisha, karibu. Masumbuko karibu kwa nafasi yako.
Haya, twende kazi, kanyaga twende.
Masumbuko karibu. Studio naona Masumbuko yuko mbali. Taja watu wawili tena ambao nawaona hapa.
Joseph.
Clementi Joseph rafiki, sogea. Na nani?
Huyo
Nafasi inayofuata anasema na shemeji yake kipenzi, karibu. Studio Nguruma. Ana uhakika na maisha, makofi. Jamani, makofi kwake. Karibu. Mama karibu. Wewe studio anapiga 10 ya kwanza, lakini nimwite nani mwingine? Asante tena. Twende bwana. Ehe, cheza kisimba. Kisimba simba. Do you simba. Ehe. Ehe. Go. Ehe. Karibu kwa 10. Karibu kwa 10. Anafunika shilingi 10,000 ya kwanza. Atudio. Niache basi. Bebe, saka babiri ukabara.
Mwana Siri.
Mwana Siri na nani?
Maro.
Na Kadogo Marwa. Mwana Siri na Kadogo Marwa. Karibu. Studio Nguruma. Kadogo Marwa karibu, Mwana Siri karibu. Jamani makofi.
Hivyo niombe karibu kwa 10 ya kwanza. Wewe sio wa hivyo mama, umetaja 10. Nosho karoroko bokwingwa. Asudio. Asudio. Studio anasema yeye amejileta, hajatajwa. Esho shirafu mobizike ureba abasombiyo. Asudio nguruma. Jamani, makofi kwake. Wewe. Go. Ehe. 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 Studio kwa mapenzi ya Mungu ananiandikia shilingi 5,000 ya kwanza, niombe umshike mkono, huo ni urafiki. Lakini kama ni urafiki, karibu kwa 5 nyingine watu wote wajue ni rafiki. Studio sema naye. Ndio. Jamani makofi. Jamani makofi. Amejileta. Amina, amina. Studio waliandika 215,000 na 20 ya kwanza na kaza kala. Ninaenda kwao bi harusi, anakataa. Wazazi wanasema 20 ya kwanza. Kama ni 20 ya kwanza, wazazi bado niko nao, wanapiga na 30. Kama na 30 na 40 ya kwanza, ndio. Kama ni 40 ya kwanza, wazazi wanakataa, wanasema na shilingi 50,500. Ikechabukeni charengwa. Lero hii. Asudio nguruma. Twende. Studio, niombe matroni. Matroni sogeza keki. Wakimaliza utepe wanaingia kwenye keki, tunaenda na zawadi. Studio, nitaomba kwanza kabla hawajakata utepe, mtumishi wa Mungu sogea. Useme maneno machache, wakati huo utaombea vyakula, keki, vinywaji vitakavyokuja mbele yetu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kusimama mbele zake Mungu na mbele zenu. Wana wa Mungu, leo ni siku njema ya mtumishi wa Mungu Elias Stefano pamoja na Bi Esther. Leo ni siku yao ya kufunga ndoa yao. Mnaona wanavyopendeza hata kanisani Mwanasonda wakati anapiga picha Elias anaenda kumfungua mke wake Shela. Nilimuona mwanangu alivyomfungua Shela mke wake, Elias alitetemeka. Mama anamwangalia kwa jicho la malaika. Naomba kusema maneno machache sana katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4 mstari ule wa 8 na wa 9 unasema maneno haya: afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake. Watu hawa sasa hivi mnaona walivyoshikana mikono. Akianguka mwanamume, Esther atamwinua mpendwa wake. Hata wakilala wawili, Biblia inasema wanapata joto. Je, aliye mmoja akilala atapata joto? Elere joto Elias no Esther naleno. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapomwangalia Damadi katika maandiko matakatifu, Mwanasonda alikuwa ni mtoto wa mfalme, na kaka yake Amnoni baba yao alikuwa ni mmoja, akampenda dada yake na akamtenza nguvu. Alikuwa ni mtoto wa mfalme Daudi. Lakini baada ya siku tatu Tamari aliongoza
Wamchangie Esther pamoja na Elias sadaka ya kuanza maisha yao au harusi yao katika maisha ya mwaka 2024. Mwezeshe Mwanasonda, tuwezeshe sote tulioko mahali hapa. Mungu, naweka mikononi mwako mama zetu wapishi. Wameanza kupika tangu juzi, jana na leo, wanaungua moto kwa ajili ya Esther pamoja na Elias John. Mungu abariki mama hawa, bariki chakula ambacho kimeandaliwa, ukiponye na jina lako litukuzwe. Maeneo haya Baba, nazungusha ulinzi.
Haya, niombe kasi mnyanyue juu, nitahesabu 1 mpaka 3, mnakata utepe. Wakina mama muandae vigeregere. 1
Unasogeza. Ya pili unasogeza. Ya tatu ukate utepe. Jamani, makofi na vigeregere kwa nafasi ya kwanza. Twende. Tunasogea utepe wa pili. Studio, tunafika kwenye geti la mwisho.
Urumocheza moremero kulitemere kwa sababu da chuma. Kila mwena yombe amina.
Mtanyanyua, mtakata kwa staili yenu mnayofahamu nyie wenyewe. Mnasogeza, mnasogeza, mkate utepe, unasogeza, unakata utepe. Jamani, makofi na vigeregere. Sio twende. Twende sasa. Ehe. Ehe. Happy birthday to you. Mama we. Ehe. Studio,
Awela kama yanga bene etala.
studio, niombe nitoe maelekezo. Niombe nani matroni, huo mshumaa uchomeke juu ya keki. Ukiuchomeka juu ya keki hapo, bwana harusi, niombe kazi yako ni kuwasha mshumaa na kuchoma zile ndimi chafu. Abale baliho bitegera keki bakotolele bogeni lero lile rorwaha. Wakati huo ukiwasha bi harusi, nyanyua, uchomoe mshumaa, uzungushe, uzungushe, uzichome zile ndimi chafu. Hamotokete chichikaha. Asante, twende. Twende sasa. Ehe. Twende. Ehe. Twende. Choma bi harusi. Jamani, makofi. Wewe. Wewe.
Betri ameleta.
Wewe.
Unaro hapo?
Haya, studio.
Ah?
Niombe mshumaa uweke chini.
Betri ameleta.
Wakati huo matroni wakabidhi zana ya kukatia keki. Watu wawili watashirikiana.
Nimpatie maskamu unaro hapo.
Niombe maharusi muandike ishara ya msalaba hewani kwanza. Nuje karushu. Akocha msalaba. Twende sasa. Ya kwanza, ya pili, haya mnakata keki. Jamani, makofi na vigelegele. Studio, asante. Wakoshe ndio matemano. Matroni okoa muda. Twende. Studio, niombe matroni weka stiki vipande vinne. Studio, twende. Studio, asante. Wewe baba, karibu. Bwana harusi sogea. Haya, bwana harusi hapo. Studio, nikuombe ukihakikisha hicho kiti kama kiko sawa. Niombe kwa nafasi ya pili, bi harusi, njoo kwa biti za mziki uje ukae miguuni ubebwe.
Basi nisikilizie hapa nikimbilie betri.
Leo wewe ni mtoto na utaendelea kuwa mtoto. Asante, twende. Haya mama, usogee.
Wewe. Ehe. Ehe. Wewe. Asudio, nikuombe matroni sogeza keki. Asudio twende.
Weka kwanza dude lako.
Asudio, studio nikuombe matroni umkabidhi bwana. Haya, mlise keki. Twende. Twende sasa. Mama sogeza kichwa. Ehe, pokea keki. Jamani, makofi na vigelegele. Aha. Kakunoga mayo. Ehe. Studio, hiyo keki mimi ninajua ni tamu kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Niombe wakati huo sasa mnyanyuke mrudi kwenye sehemu yenu. Asudio twende. Washenga ni wanandoa kabisa halali. Kwenye sherehe yao nilikuwepo mimi, nilikuwa MC na nilishuhudia mpaka kanisani. Niombe matroni kabidhi keki, kila mtu na keki yake. Wale ni watu wazoefu, watalishana kwa staili zao, kila mtu. Studio kutende. Haya, mlisele keki. Twende. Jamani, makofi na vigelegele. Studio, nafasi inayofuata mkabidhi biharusi keki akatenge ukweni kwake. Studio twende. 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 Washa moto bwana. Haya, wazazi msimame ili mpokee keki. Wazazi mpokee keki. Pokeeni keki. Jamani, makofi na vigelegele. Haya, studio wanawashika mikono wazazi. Twende.
Tukalale kwangu, nikupe siri zangu, kwenye fundi wa roho yangu, kwenye furaha yangu.
Ala nalilumba sana ukumbi wanu wawiza unene lulu nalemyaji wakuli ngosha ungosha unina huyo nakamyala nene. Mwabeja sana lubeng'we mbize na lubango lwakubeja bana mbatunze shiza gitumo mwabelela komu na bana babelele chene. Nalilumba sana mubeje kaya bila kwiduka nalemkuha shiza sana goko wing'we mwabeja.
Jamani, makofi na vigelegele.
Asante MC.
Ndio.
Karibu.
Niombe mama karibu.
Nene nalilumba abana bane ukuchola bukapandika ng'wiye. Nalilumba sana ukunenhela ng'winga. Nalilomba ung'wanone antunze gitumo twitunzigije bise, atizuntula ung'winga wane. Ulu alantulaga ung'winga wane alanibona ung'witunja wane.
Jamani, makofi na vigelegele kwa mama.
Nalilomba sana mwabeja.
Mama anahusia. Yaani piga hatua. Makofi na vigelegele kwa wazazi. Wanawashika mikono. Shikamoo mama. Shikamoo bibi. Shikamoo baba. Babe kendegere emongo. Enkela mama. Asulio.
Ndugu zangu, ninayo machache sana ya kusema.
Ila nina imani nitakayoyasema. Ninaamini Esther ni msikivu, na nina imani atazidi kuwa msikivu kwa mume wake, kwa sababu ibada njema huanzia nyumbani. Tabia nzuri ya Esther ameianzia nyumbani mpaka hata leo hii anaonyesha. Ninyi ni mashuhuda, mmekuja kushuhudia jinsi gani Esther atakavyoendeleza utulivu kwa mume wake Elias. Ningesema mengi lakini wananibonyeza kwamba umetosha. Esther, ninakuomba uzidi pale. Ukimwona mume wako amekasirika, si nilivyokufundisha utende. Sasa kama ni maji kunywa, usiyabugie kama tu mdomoni, ili kusudi usimsemeshe akazidi. Uhuru wa Yesu.
Pia na mama na yeye azungumze machache. Nangumayo mfuhage uyombe omi ebere tatu likaya likadamu.
Lefuha abana bane bikala chiza bitogwe. Bikala biduka.
Jamani, makofi na vigeregere. Mama ana furaha nyingi, hana maneno mengi sana. Wakati wa maharusi, safari yenu ya kuelekea Itebo imefika. Studio wapeleke. Mwanaume anakaa mkono wa kulia na bi harusi anakaa mkono wa kushoto.
Sherehe safi. Wageni jamani walipo wote safi. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu wote walipo wasimame.
Wapunge mikono. Jamani wazazi, jamani makofi kwa wazazi. Endelea.
Napenda kuwatambulisha wanakikundi wa Simba kutoka Kasera wote wasimame.
Kikundi cha Simba kutoka Kasera, makofi na vigeregere jamani.
Napenda kuwatambulisha wageni wote waliofika hapa kwenye sherehe, napenda wasimame.
Wapunge mikono. Jamani, makofi na vigeregere.
Napenda kuwatambulisha wanakikundi wenzangu waendesha basikeli, naomba wasimame.
Waendesha baskeli pungeni mikono. Amina.
Nafasi ya mwisho napenda kuwatambulisha wageni kutoka Sengerema, Wasafi, naomba wasimame walipo kama wamefika.
Wasafi Sengerema wapunge mikono. Naona bado hawajafika, ndio.
Jamani, asanteni jamani, siwezi nikaendelea sana kwa sababu watu ni wengi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo napenda kumtambulisha mke wangu kwa nafasi.
Ah, sawa. Ehe.
Mke wangu
Ehe. Tuendelee.
napenda kumtambulisha mke wangu anaitwa Esther Paulini Chineneko.
Jamani, makofi na vigelegele. Mama apungie mikono. Kituna jamani liua ruru. Upunge makono mawe ha. Ehe.
Napenda kuwatambulisha wanandoa waliomaliza kufunga tarehe 30 wapunge mikono.
Amina. Tarehe 30 mwezi wa 5 pungeni mikono. Ndio washenga.
Napenda kuwatambulisha matro wangu amekaa safi, lakini amependeza,
Makofi na vigelegele. Macho. Amina. Ameolewa au vipi?
bado hajaolewa, bado single.
Haina shida.
Jimbo liko wazi jamani.
Jimbo lina mgombea, halina mgombea. Ndio.
Asanteni jamani, kama mmenisikia. Haya jamani, poa, asanteni.
Amina. Mkabidhi bi harusi na yeye atambulishe ukoo wake na pia atamtambulisha anayempenda.
Sherehe safi, wageni waalikwa safi.
Safi. Safi.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu walipo, wasimame wapunge.
Wazazi msimame mpunge mikono. Jamani, makofi na vigelegele kwa wazazi. Ehe.
Pia napenda kuwatambulisha wanakikundi wenzangu wa Ujirani Mwema walipo, wasimame wapunge mkono.
Wana kikundi Ujirani Mwema msimame. Makofi na vigelegele. Ndio.
Pia Tambulisha wageni waalikwa walipo wasimame wapunge.
Wageni waalikwa, makofi na vigelegele jamani. Ndio.
Pia napenda kutambulisha kipenzi changu cha moyo wangu waalikwa wasimame wapunge.
Ah, my husband, my kachumbari, my parachichi, makofi na vigelegele jamani. Ah. Mailima wangu. Ehe.
Pia napenda kuwatambulisha washenga wetu walipo wasimame wapunge mkono.
Washenga mwapungie mikono wageni waalikwa wote. Jamani, makofi na vigelegele.
Pia napenda kumtambulisha na matro wangu alipo.
Matroni. Amina, ubarikiwe mama, jimbo halina mgombea lakini mtajaza fomu wakati wote. Jamani, makofi na vigelegele. Wote mlipo mpige kelele. Makofi na vigelegele. Pia niguse wanayanga popote mlipo mpige makofi na vigelegele jamani. Wapo. Wakati huo pia bwana harusi hata mimi alisahau kunitambulisha. Kama enenilwe na baba na bibi harusi. Na mimi nitambulishe, niombe vijana wangu makameramani popote mlipo mpunge mikono. Makofi na vigelegele. Pia nafasi inayofuata naitwa MC Mwanasonda, nipo ninapatikana Sungusira. Zamani nilikuwa Sukuma, nikabadili mazingira, nipo Sungusira mjini. Wakati huo niombe mwenyekiti wa sherehe asogee atufungulie sherehe tuendelee. Studio, sema na mwenyekiti. Sasa, opewe. Ehe, mzee wa suti. Wana Simba, wewe, bagosha ile ingoma. Ehe. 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 Studio, niache basi. Babe style yako jilechanganya abantu. Hebu yombaga mihayo miguhe nifungulire sherehe nendelee baba. Bebole wawiyangalile tudebile. Karibu baba. Ehe. Hebu ongea tu.
Naomba nifungue ukumbi huu kwa sala. Mbogo, hebu nifungulie sala. Mbogo, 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 Neema, njoo nifungulie sala. Nafungua ukumbi, Mbogo, tubariki.
Wakati huo mwenyekiti wa sherehe leo yuko vizuri, haijawahi tokea na sherehe imefanana vizuri kweli kweli, lakini kukutambua wewe umeifungua sherehe ni sawa. Je, unaifungua kwa shilingi ngapi? Studio mtongie. Studio, niache basi. Wewe baba wanakuaga wawili wawili, nani mwingine wa mwisho? Bakodi ine hesabu keko bebante kake kene milioni. Nani?
Ninaye mmoja tu.
Unaye mmoja tu. Itakuwa ni vizuri hata yeye anaandika 50 ya kwanza, hii 10 ni ya MC. Karibu kwa 10 ya wageni waalikwa